Na kwa kweli kuhusiana na barabara hiyo ameniasa mara nyingi sana nifike mimi mwenyewe niweze kujionea hali halisi, kwa sababu akieleza umuhimu mkubwa sana wa kiuchumi lakini kijamii wa barabara hii. Na uzuri nimefika na ninyi wenyewe nimeona mapokeo yenu. Kwa kweli barabara hii inahitaji ifanyiwe kazi, huo ni ukweli. Na hiyo nimemwambia Mheshimiwa mbunge kwamba tumeipokea. Katika mwaka huu wa bajeti zimetengwa milioni 200 kwa ajili ya ukarabati mdogo, lakini nimemwambia Mheshimiwa mbunge barabara hii ili iweze kuwa na hadhi ya kubeba magari makubwa ya tani 40 ambayo yanaweza kwenda kwenye kiwanda, kwa kweli barabara hii inabidi iwe ina bajeti ya kujitosheleza. Kwa hiyo nilichomwambia Mheshimiwa mbunge baada ya kufika hapa ni kwamba hili swala ameniachia ili sasa tuende tukahakikishe tunatafuta fedha ya kuja kujenga barabara kwa ukamilifu wake. Kwa sababu hizi fedha za kusema unatenga milioni 500 kipande sijui cha mita 500 au kilomita 1 haiwezi kusaidia Mheshimiwa mbunge. Ndio maana mara ya kwanza zimekuja hapa fedha haziwezi kutosheleza uwezo, kwa sababu barabara hii ni barabara kubwa, inapitisha magari makubwa. Ninyi wenyewe kwa uzoefu wenu mnajua barabara ya kupitisha tani 10 ni tofauti na barabara ya kupitisha tani 40. Kwa hiyo barabara hii kwa matumizi yake ni lazima itengewe fedha nyingi. Kwa hiyo nimemwambia Mheshimiwa mbunge imefanyiwa usanifu wa kupatikana fedha bilioni 6 kwa ajili ya kuja kuijenga kwa kilomita zake zote. Kwa hiyo naomba mpokee taarifa hizo. Sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anafanya kazi kubwa sana kutafuta fedha kwa ajili ya kusaidia miradi mbalimbali ambayo inagusa maslahi yenu. Basi niwahakikishie jambo hili, nishamwambia Mheshimiwa mbunge tumelichukua, walishafanya usanifu, kiasi cha pesa kinachohitajika kwa ajili ya kujenga barabara hii kimefahamika. Kazi iliyobakia ni kuhakikisha fedha hiyo inapatikana ili barabara hii ijengwe kwa ukamilifu wake. Kwa hiyo tunawaomba sana ndugu zangu wa Mvomero, muwe wavumilivu, muiamini serikali. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, nataka niwaambie katika jimbo hili tu, katika kipindi chake cha miaka 4 ameongeza bajeti ya barabara zetu hizi za TARURA. Mwanzo tulikuwa tunapokea milioni 700 kila mwaka, lakini sasa hivi kila mwaka ameongeza bajeti kutoka milioni 700 mpaka bilioni 2.2 kwa ajili ya kuhudumia barabara zetu. Lakini kwenye maeneo mengine, kwenye miradi mingine ya elimu, wote ninyi ni mashahidi, kwenye miradi ya afya wote mnaona kazi kubwa anayoifanya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunaomba imani yenu ili swala Mheshimiwa mbunge kwa kweli amelipazia sauti. Na ninaomba niwahakikishie Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni msikivu. Naomba mtuachie muda ili na sisi tuweze kukamilisha michakato yetu ili barabara hii ije ijengwe kwa ukamilifu wake. Mheshimiwa mbunge, kuhusiana na swala la stendi hii, sasa nimemnong'oneza hapa Mheshimiwa DC kwamba ukiacha ule utaratibu ambao mnaufanya wa kutenga mapato ya ndani kwa ajili kila mwaka mnatenga bajeti kwa ajili ya kufanya maendelezo madogo madogo, pia kuna utaratibu mwingine ambao mnaweza kutumia ambao ni kuandika mradi. Mheshimiwa mbunge umeomba. Sasa utaratibu mnaandika mradi, kwa sababu stendi hii inaonekana ni stendi ambayo inaweza ikawa ina mradi ambao unaweza ukazalisha hata mapato mengi zaidi kwa ajili ya halmashauri kwa sababu ya shughuli nyingi za kiuchumi zinazofanyika hapa. Sasa ninyi kama halmashauri, mkurugenzi hayupo, wawakilishi wake wako hapa, muandike andiko maalum kwa ajili ya mradi wa stendi hii. Ule mradi mtauleta kwetu sisi pale wizarani, Ofisi ya Rais TAMISEMI, na sisi tutafanya taratibu zetu, tutatizama kama mradi mmeuweka vizuri, lakini tutapeleka Wizara ya Fedha. Sasa ikienda Wizara ya Fedha ndo fedha zitakuja kutumwa sasa kuanza kutekeleza mradi wa stendi ambayo inakuwa sasa na hadhi tofauti na zile fedha ambazo nyinyi wenyewe mnakuwa mnatenga kila mwaka. Kwa hiyo nadhani tukifanya hivyo, Mheshimiwa mbunge, dhamira ya Mheshimiwa Rais kwa kweli ni kuwaletea Watanzania maendeleo.
Wanaingia Januari, wanakwenda tena kuweka bajeti kwa ajili ya mwakani. Kila mwaka lazima ije fedha, kwa sababu ni eneo ambalo hawa kwa kweli wanashindwa kupaki, kama unavyoona wanapaki nje, lakini kilio chao kimesikika na serikali imefanyia kazi.
Hiyo barabara imeshaharibika, haifai. Utusaidie tupate fedha ya kutoka pale Manyinga kwenda Madizini kutokea Rusanga ambayo ni kilomita 3. Ili barabara hii ambayo inaunganisha na kiwanda cha sukari Mtibwa, barabara hii ambayo inakwenda kwenye mji mdogo wa Madizini, barabara hii ambayo inakuja hapa stendi iweze kupitika masaa 24 hata kinyesha mvua. Hilo la kwanza. La pili, Mheshimiwa Naibu Waziri, hapa tulipo tuko katika stendi ya mabasi ya Manyinga. Wewe mwenyewe bahati nzuri umekuja kipindi hichi cha mvua, umejionea madimbwi yaliyojaa hapa ndani. Hapo nje umeona magari yamepaki. Sio kwamba wanapenda kupakia nje, ni kwa sababu hapa ndani hakuwezi kuingiza magari. Pameharibika na halmashauri inatenga fedha kila mwaka kama alivyosema Mheshimiwa DC, lakini fedha ni ndogo. Katika mwaka huu imetengwa milioni 70. Taarifa nilizokuwa nazo zimekuja hela kiasi na zimeanza ujenzi wa choo. Lakini mheshimiwa, hapa milioni 70, hata ingekuwa milioni 100 haiwezi kufanya kitu hapa.